CHUM TV, furaha kiganjani.
E bana, mambo vipi? Naitwa Madunge, wengi wananijua Madunge Family. Leo nipo kwenye event ya Super Film Festival. Yaani ni event tuna kionjo tu, ila eneo yenyewe ama shughuli yenyewe itakuwa tarehe 19 mwezi wa 7. Sasa hivi tuna enjoy. Unajua, nikwambie kitu kimoja.
Wewe niambie tu.
Mimi sasa niko pair. Ushanifahamu eh? Na siwezi nikaenda sehemu yoyote bila wife, hilo hadi uelewe. Wife yupo.
Kweli. Kwa hiyo yuko hapa hapa. Na tumeona katika kikundi chako cha Madunge Comedy, yule msanii wako wa zamani kama anajulikana kama Chaudeko yani tuseme ametoka, na kuna mtu ambaye anataka kuja kuingia ambaye amejitambulisha kama Chauringo, na mlisema mtaanza Jumapili, lakini hatujaanza kuona zile video. Je, umefikia hatua gani mpaka sasa?
Kwanza nikuulize, nilitaja Jumapili tarehe fulani ama nilitaja Jumapili?
Hujataja Jumapili tarehe fulani, ila nataka kujua kwa sababu Jumapili ziko nyingi, na mimi ndio maana nikakwambia kuna iliyopita na kuna ya leo.
Kwanza niwaambie washabiki zangu kitu kimoja. Chaudeko bado yupo na nitaendelea kuwepo, ila Chauringo yupo na nitaendelea kuwepo. Pili, hiyo Jumapili ni Jumapili inayokuja na utaziona kazi itakuwa zinaachiwa bila wasiwasi.
Kwenye ndoa yako tulikuwa tunaona misukosuko mingi inajitokeza baada ya kusikia wewe kama unataka kuoa. Je, ukiwa kama wewe kama wewe ulijisikiaje? Labda ulichukua hatua gani? Kwa sababu ilikuwa tunaona mitandaoni kumechafuka, hali ya hewa imechafuka, mpaka wale watu ambao walikuwa hawahusiki wanatiwa na wanajibu.
Kwanza nikukumbushe kitu kimoja.
Aha.
Siku zote katika maisha hivi saizi, ukitaka kufanya chochote usiangalie maneno ya watu. Ile misukosuko ulivyokiona wewe imenifanya kama ni ureda vile. Kancha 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 najikurukucha. Hatimaye kijambo changu kimetimia. Je, kama ningesikiliza maneno ya watu kweli leo ningempata wife material? Hebu angalie kwanza alipowaka.
Mashallah.
Mashallah.
Hataki hata poda.
Sema mate. Yeah.
Na ukimtia poda ushamharibu.
Mtoto natural. Mtoto ukutini Wapemba siku zote wanajikubali wenyewe.
Labda ningependa uniambie Alistar, je, uko kwenye mahusiano au la?
Kwenye mahusiano? Yaani kuhusu ni wapenzi hao?
Yaani kimapenzi eh.
Yes, nipo nakosaje ni mfano.
Na mfano ndo shughuli yako ndo hii ya usanii, na mwanamke wako labda na yeye ipo katika tasnia hii hii au ipo nje na tasnia hii,
Na yupo nje.
na unaposhuti movie labda na wanawake wengine, yeye kiupande wake anajisikiaje labda?
Siku ya mwanzo ilikuwa najisikia vibaya, ilikuwa hauwezi, ilikuwa ananiambia niache, ila sasa hivi ameshazoea kwa sababu anajua ni na kipaji, na ndio maana akaona changu acha nimuache kwa sababu kipaji anacho. Kwa sababu unajua ni uweza ukamforce mtu ambaye labda ni kipaji chake, yani labda umvunjie, inakuwa sio vizuri.
Kwa maana siku za mwanzo mwanzo alikuwa anaona ngumu, lakini alipokuja kuzoea, pengine labda naye anataka kuingia kwenye usanii.
Yes, ilikuwa anaona ngumu. Yani sasa hivi simple. Support sasa hivi ananipa. Mimi sitaki.
Eh? Kwa nini?
Sitaki mimi sitaki. Ndio hivyo, mimi sitaki yani. Yaani mimi mpenzi wangu mimi yani. Yaani aingia katika mafilamu sijui kushoot sitaki. Kwa sababu yani nina malengo naye kiufupi.
Leo tarehe 6 tumefanya pre-festival. Pre-festival ni ile kabla kuelekea kwenye festival. So ndio maana tukafanya hichi kitu. Lakini tumekuja kutambulisha kitu chetu ambacho tunakiita Complex 255 ambacho kinahusiana na fashion. Fashion is life. Huwezi kukwepa fashion. Wewe unanitazama au unaniangalia, yani fashion ipo katika maisha yako, na ndio maana umevaa shati, suruali ama tuseme umevaa gauni, mnaenda kwenye mashughuli, mnafanya fashion. So tumekusanya hii Complex 255 ili tuipresent kwa watu, na hii itakuwa inafanyika kila mwezi, ambapo itakuwa na utofauti kuwa kama hii setup ambayo tumeifanya nyuma, kuna fashion, kuna drinks, kuna outdoor screening pale. So ndio vitu ambavyo tunaviandaa kwa nyinyi, na kitu kingine ambacho ni cha kipekee, tunaenda ku hold event kila mwezi, yani event, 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 event. So mimi niseme tu kaeni tayari, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari ambao wamenipa nafasi siku ya leo kuniweka mbele ya kamera na kunipa nafasi ya kutangaza hizi platform zangu ambazo niko nazo. Niseme asante sana.
Mashabiki wa Super Festival Films unawaambia kitu gani hao?
Yo, mimi niwaambie tu kuwa tarehe 19 ni kubwa. Yani tunakuja kuleta holiday ya family kwa sababu mashabiki wajue hii ni family day. Kwa maana mtu una mtoto wako, una ndugu yako, una mpenzi, una mke, una mume, hebu sogea naye hapa Zanzibar Park, uenjoy, utengeneze connection kwa sababu watu watakuwa wengi. Watu ni wengi always. Kwa hiyo ni siku ya kipekee, sijui tumeelewana. So mimi nawaambia tu kwa wafike, wachukue tiketi zao. Ticket tumeweka very cheap. Kuna tiketi ya 10,000, tuna tiketi ya 30,000 ambayo utaweza kufanya lolote humu ndani kwenye kuenjoy, right?
Na ndugu yako Manal.
Manale.
Ehe. Sasa hebu tungependa utuambie zile script ambazo anazopewa Manal, je, unampa wewe au kuna mtu ambaye anamtengenezea zile script?
Script saa nyingine naweza kutoa mimi, saa nyingine kaka nina idea hii hapa tufanye, tunaifanya ndo tunafikia mbali. Bwana mimi nina idea kitu hichi, au bwana mimi siku yangu nina idea na post video zote na post. Au kaka nimeona kitu gani kitu gani kitu gani ndo tunafanya.
Sasa ile video ile alofanya Manal anaonekana pale anaoshwa miguu, na kuna baadhi ya watu wameonyeshwa kwamba kile kitendo wamechukizwa, wanasema kitendo kile cha kijitu kizima, yani angepewa mtu mzima, kwa sababu wanaonekana nyie mna wanawake wengi mnafanya sini zao, mnafanya nao sini.
Okay, kwanza niombe radhi kwa mashabiki zangu au Wazanzibari wote. Ndio kwanza mara kwanza kutelezea, lakini na ahidi kitu kama hicho hakiji kutokea tena. Na kama wewe una kitu unataka kuniambia bwana, kama unanipenda kunieleza bwana Harbu, kitu hichi kitu hichi usifanye, lakini tunakuja kuiona mitandaoni, unanichafua mimi, unamchafua mdogo wangu. Sasa sijui faida yake kitu gani? Ndio nataka tuone hiyo faida yake alipotuchafua mitandaoni. Kwa sababu gani? Hata mimi ukinitaja unanizidisha brand. Kwa sababu gani? Watu wanajua watu wawili, wanajua watu kibao. Na mimi nakubalika Zanzibar, hata unipunde vipi nakubalika Zanzibar. Nimpe taarifa kama naiona video hii. Tunaoneshana nani mwamba. Kwa sababu gani? Yeye anasema na watu na mimi nina watu. Sasa akachukua video yangu bila ridhaa yangu, ataiona mwamba. Yes, kachukua mwiba utamchoma mwenyewe. Kwa sababu mtu yoyote atachukua video yangu bila ridhaa yangu akafanya jambo lolote, mimi nitashirikiana naye.
Lakini wewe hukuwa na nia mbaya
Na mimi siko na nia mbaya. Na kuna kijana mmoja napenda sana kwa Joji kwa Forodhani. Na yeye ananichomoa, lakini dawa yake iko jikoni, ataipata.
Nikiwa hii ni pre festival ya Super Film Festival. Nikiwa kama manager festival, kwanza leo tumeandalia vitu vingi kama unaona watu wanaingia, kuna madesigner mbalimbali pale, kuna Pendeza, kuna Zanzibar, kuna Brizo. Kila mmoja kaja na design ya nguo zake, lakini pia ukiangalia upande wa pili kuna masuala ya drink, kuna ma setup za kupiga picha, watu wameenjoy, watu wamekutana. Sio kwamba leo tumekuja kukutanisha watu kuhusu biashara ya. Na pia kama unavyoona sasa hivi watu wana chill pale wanaangalia movie, kwa ni kitu kipya hiyo ya.
Unawashauri nini mashabiki zako labda watakaokuja hiyo siku ambayo wenyewe mmeiandaa, mnaita festival, Super Film Festival, mnashauri nini mashabiki zenu?
Ndio. Super Film Festival. Mimi mashabiki wetu tunashauri kwanza, siku hiyo wataenjoy sana, yaani siku hiyo watu wataenjoy sana kwa sababu umeona Zanzibar Park leo ni hapa tu, tumechukua hii nusu uwanja, wote wameenjoy, lakini siku hiyo Super Film Festival tunachukua Zanzibar Park nzima, yani tunaihold Zanzibar Park nzima. Ukienda kula watu wana swimming, ukienda pale uwanja mpira kutakuwa na activity mbalimbali, lakini ukija hapa kutakuwa na vitu mbalimbali, umefahamu? Sijui ukija kule kwenye zoo watu wataangalia wanyama, kwa hiyo kutakuwa na mambo kibao ambayo yanavutia. Ya, kwa hiyo kikubwa kwamba tumeahidi kwamba siku hiyo ni siku ya kipekee ya kihistoria.
Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto wa msanii mwenzenu, ndugu wa msanii mwenzenu Manal ameweza kupata tatizo au tuseme changamoto kidogo. Je, mkiwa kama msanii mwenzenu, ndugu yenu tuseme, mmefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Ndio. Cha kwanza mimi imeniuma pia, imeniuma kwa yule nani alomtaja, sio akamchafua mtoto ile, sio mimi tu, kila mmoja imefanya imemuuma kwenye upande wa timu yetu, lakini sisi tupo na management nzuri ambayo tupo na wanasheria, tupo na timu ambayo imekamilika nyuma yetu, kwa hiyo kila kitu kinafanywa kazi. Ya, kwenye hilo tushaka kinafanywa kazi.